Kumaanisha William Ruto hakuna mahali anapeleka ODM. The aim of William Ruto ilikuwa ni kumake sure ODM imesambaratika before 2027. Hiyo ndio ilikuwa aim ya William Ruto, na ndio hii amefaulu. Ame make sure Wajaluo wamegongana wenyewe kwa wenyewe, si ndio hii Wajaluo wanagongana? Ame make sure Waluhya na Wajaluo wamekosana. Hiyo ndio ilikuwa aim ya William Ruto, na ndio hii amefaulu. Amefaulu. So sasa hii hakuna kitu ya ODM, hakuna mambo ya ODM, hakuna. ODM imeisha. Imeisha. Junet Mohamed, ulikula pesa ya ODM 100 million. Ambia, hamukuona. Ruto anawatumia kama condom. Ruto alikuwa anawatumia na nyinyi hamuoni. Hamuoni. Saa hii sasa nani Gladys Wanga analia kama mtoto mdogo. Analia kama mtoto mdogo. Ashakula pesa ya Ruto. Amekula na bwana yake. Saa hii hakuna mahali anaweza enda. Hakuna. Na sisi Gladys Wanga, William Ruto, kama watu walikula pesa yako, wewe wasafirishe wapeleke Sayuni, wasafirishe wapeleke Sayuni. Juu walikuwa nakula pesa peke yao na watuleti sisi kama wananchi. Walikuwa nakula peke yao. So kama walikula pesa yako William Ruto, wewe malizana na wao. Malizana na wao William Ruto. Malizana na wao hapo naye nakusupport. Malizana na wao. Wao ndio walikula pesa yako, si sisi wananchi. Si sisi. Na James Orengo alituambia hii kitu. Kama ukweli Ruto anapenda watu wa ODM, mbona asijitokeze mapema na ambie watu wa ODM hii ndio kitu yenye nawapea? Mbona yule mtu anatapatapa kama kuku mgeni? Kama unapenda kweli watu wa ODM, mbona ungejitokeza mapema na uambie watu wa ODM mimi nawapea kitu fulani fulani? Mbona hukujitokeza uambie watu wa ODM hivyo? Unatapatapa. Kumaanisha William Ruto hakuna mahali anapeleka ODM. The aim of William Ruto ilikuwa ni kumake sure ODM imesambaratika before 2027. Hiyo ndio ilikuwa aim ya William Ruto, na ndio hii amefaulu. Ame make sure Wajaluo wamegongana wenyewe kwa wenyewe, si ndio hii Wajaluo wanagongana? Ame make sure Waluhya na Wajaluo wamekosana. Hiyo ndio ilikuwa aim ya William Ruto, na ndio hii amefaulu. Amefaulu. So sasa hii hakuna kitu ya ODM, hakuna mambo ya ODM, hakuna. ODM imeisha. Imeisha. Junet Mohamed, ulikula pesa ya ODM 100 million pale NDC, ukatusi wakina Orengo, ukatusi wakina Babu, ukatusi Sifuna, ukadhani sisi ni mafala. Sisi kama timu Linda Wananchi tunawapenda juu nyinyi ni Wajaluo wenzetu na Waluhya wenzetu, na sisi tuko na condition. Mkirudi kwa Linda Mwananchi lazima mkuje nyuma, lazima mrudi nyuma. Party leader wa Linda Mwananchi ni James Orengo. Huyo ndio party leader wa Linda Mwananchi. Huyo ndio atakuwa party leader. Mkiamua kurudi kwa Linda Mwananchi, ODM rudi kwa Linda Mwananchi, party leader wa ODM atakuwa ni James Orengo. Deputy party leader atakuwa ni Babu Owino. Sifuna atabaki secretary general wa ODM. Nyinyi wote mtakuwa members wa ODM. Mtakuwa members wa ODM. Sisi ndio tutakuwa tunawapanga sasa. Sisi ndio tutawapanga. Sisi. Juu mko na ujinga sana. Mko na ujinga we Gladys Wanga kwanza we unajifanya sasa we ndio mwenye ODM. Wewe ndio mwenye ODM kuliko kila mtu. So mimi nimaliza nikisema hivi. Mambo ya zoning lazima ifanyike. Lazima, hiyo si tafadhali. Kama ni UDA ndio mtu wa UDA ndio anafanya kazi Nyanza, huyo ndio tutachagua. Kama ni mtu wa Wiper, huyo ndio tutachagua. Raundi hakuna mtu kubebwa mkono. Hii hakuna. Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anabeba mkono. Oburu Odinga amebakisha miaka 2 na anaenda Sayuni. Hakuna kazi, hakuna kitu anajua, hakuna. Amebakisha miaka 2 anaenda Sayuni. Wewe huwezi beba mtu mkono, juu hata ukisimama ni kama unataka kuanguka, ni kama hutaki kuanguka. Wewe hauna afya Oburu, hauna afya. Hauna. Wewe hauna bwana. Hauna maisha. Huyo ni ukweli yenye iko Oburu Odinga. Wewe hauna maisha. Mungu amekuhurumia tu. Hata huwa anashangaa sana. Sometimes unajua huwa nakaa chini nafikiria Raila Amolo, Mungu wetu aliye juu. Kwani ulichukua mtarajiwa ukaacha marehemu? Kusema tu kweli baba, kusema tu kweli Mungu aliye juu. Ulichukua mtarajiwa ukaacha marehemu. Oburu amechoka bwana. Amechoka. Huyu mtu amechoka. Oburu hawezi simama hata kwa gari hivi dakika 5, hawezi. Dakika kidogo amerudi chini, hawezi. Oburu amechoka. Hii kitu ipewe James Orengo kuwe party leader wa ODM. Ndio Kenya iende mbele. Sawa, mimi namalizia nikisema hivyo, Wakenya mchukue kadi, mkishachukua kadi William Ruto one term.